Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, ungeni udugu wenu, utengezeni udugu wenu. Kwa nini mfanye hivyo? La'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Waislamu, tusipounga udugu wetu, tusipokuwa kitu kimoja, tusipokuwa na huruma baina yetu, tusipokuwa na mapenzi baina yetu, ni vigumu hata kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umoja wetu uko wapi? Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar ruhamau bainahum. Huruma baina yetu iko wapi? Mafanikio yetu na maendeleo yetu yatapatikana pindi tu tutaunga udugu wetu wa Kiislamu, na nguvu yetu itapotea, umoja utapotea, huruma itapotea, mapenzi yatapotea pindi tutakapoachana na tukafarikiana Waislamu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufrati minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Zote hizi ni aya Mwenyezi Mungu anaonesha yale mapenzi, ule umoja na ule udugu wa Kiislamu una thamani gani. Wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni kwenye kamba ya Allah nyote kwa pamoja. Hablillah ni dini ya Mwenyezi Mungu, sheria na amri. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na wala msifarikiane, msitengane. Kisha anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, na zikumbukeni neema za Mola wenu juu yenu mlipokuwa maadui.